Maamkuzi mema na mbawazi itokayo kwa mzee Mkwawa Ziwalieni na kusalimu salamu na kualika moja kwa moja kwenye Mshike Mshike Viwanjani. Huu ni muda mwafaka kabisa wa kuelekea viwanjani kwenda kuangazia taarifa kedekede za kimichezo na burudani ambazo zimeshika hatamu kunako viunga na madimba mbalimbali ya kimichezo. Ninayekualika usiku huu kwenye Mshike Mshike Viwanjani, mimi ni Hassan Ahmed. Karibu sana mwanamichezo, tuangazie taarifa ambazo zinagonga vichwa mbalimbali vya habari za michezo na burudani kwenye ulimwengu wa soka. Tukianza moja kwa moja, tuanzie kwenye vinara wa ligi kuu soka Tanzania Bara, Young Africans. Kesho watakuwa dimbani Azam Complex kuikaribisha Kagera Sugar katika mchezo ambao ni muhimu kwelikweli kwa pande zote mbili, wenyeji wakipambania ubingwa wa ligi kuu ya NBC Tanzania Bara msimu huu, huku wageni wakihitaji kumaliza katika nafasi nzuri kwenye msimamo wa ligi kuu. Kocha mkuu wa Yanga Miguel Gamondi amesema mchezo wa kesho utakuwa ni mgumu kutokana na Kagera Sugar kuwa ni timu ngumu kwenye ligi kuu, lakini watahakikisha wanatumia vizuri uwanja wa nyumbani ili waweze kuvuna alama tatu.
I don't know if tomorrow will be more tough or not, but it's
Sijajua kama kesho itakuwa ni mchezo mwepesi au mgumu zaidi, lakini sio tu kwa Kagera Sugar au Yanga. Tumeangalia michezo yote katika kipindi hiki cha kumalizia ligi. Kila mchezo ni mgumu, ni kawaida kwa sababu kila mtu anatafuta kitu. Kwa hilo kila mechi lazima iwe ngumu. Nafikiri mmetazama michezo mitano iliyopita. Hakukuwa na mchezo mwepesi hata kidogo. Hakukuwa na kufunga magoli mengi pia. Ilikuwa michezo migumu. Kwa hakika Kagera ni mpinzani mgumu kwetu, hata ilivyokuwa kwao kule, na kesho tutakuwa na faida ya kucheza katika uwanja wa nyumbani Chamazi. Tunaweza kucheza kwa falsafa yetu, lakini natarajia mchezo mgumu. Sijajua ni ngumu zaidi au la, lakini ni mchezo mgumu.
Our style of football, but I expected very, very tough game. I don't know more tough or not, but tough game.
The advantage that we have is that we are playing at home.
Faida tulionayo ni kuwa tunacheza uwanja wa nyumbani kwenye uwanja mzuri na mazingira tofauti pia, na tuna falsafa yetu ya uchezaji. Hiyo ni faida kwetu kuelekea kwenye mchezo huu, na tumeshafanyia kazi maelekezo tuliopewa na maandalizi ya mwisho leo yametuweka tayari kwa ajili ya kesho.
With the last preparations today, we'll be ready tomorrow.
Naam, kwa upande wa Kagera Sugar, kocha msaidizi wa timu hiyo Marwa Chamberi ameweka wazi kuwa mchezo dhidi ya Young Africans utakuwa mgumu kutokana na ubora walionao Yanga kwa sasa, hivyo watahakikisha kuwa makini na kuhakikisha wanafanya vizuri ugenini.
Katika first leg tuliweza kuwazuia na kupata suluhu katika uwanja wa nyumbani. Ilikuwa ni mipango yetu, mipango kazi ambayo tulikuwa nayo kuelekea kupambana nao, kwa sababu tushawagundua walikuwa wazuri. Lakini pia itakuwa mechi ngumu kwetu, kwa sababu kitendo cha sisi kuwazuia na kupata sare ina maana kwamba watakuja wamejihami mara mbili ya kile ambacho walikuja mara ya kwanza. Kwa hiyo tunatarajia tough game. Kwanza wako nyumbani, wana morali ya kutoka kushinda, wana morali ya kucheza kwenye club championship. Kwa hiyo wanakuja na confidence ya kutosha kuja kupata point tatu muhimu. Lakini kikubwa sisi ni kupambana, tumejiandaa. Tupo nao kwenye ligi moja, ndio maana lazima tucheze nao ili na sisi tuwe bora. Ni mtihani, ni vigezo, ni standard ambayo tunajipima kwamba ukishamfunga huyu basi na wewe unakuwa bora katika kwenye ligi. Na sisi kama walimu tunataka kuwa bora. Ili uwe bora unamfunga yule mkubwa ambaye ni champion. Kwa hiyo ni nafasi ambayo pia sisi tunayo siku ya kesho kuweza kupambana na kuweza kuona tunashinda katika mechi hiyo.
Yanga ni bora na Yanga ni wazuri, kila mtu anajua hilo, ila ligi ni ngumu, kwa hiyo kila mechi ni ngumu. Kocha kuambia watu wajitokeze kwa wingi tu kuja kuangalia mechi itakuwa nzuri, kwa sababu sisi wenyewe tumejiandaa vizuri. Tumewaona Yanga katika mechi ya Mashujaa na mechi zao zingine za nyuma jinsi wanavyocheza, na sisi tumetraining na walimu wetu wametutraining jinsi gani ya kuweza kukabiliana nao. Kwa hiyo tumejiandaa vizuri sisi kama wachezaji, kila mchezaji mmoja mmoja anajua umuhimu wa mechi, anajua nini Kagera Sugar tunahitaji na ligi kama hivyo ngumu. Kwa hiyo kila mechi kwetu ni muhimu na kila mechi kwetu ni ngumu. Kwa hiyo tumejitahidi, tumejipanga kila iwezekanavyo ili tuweze kupata matokeo katika mchezo huu.
Mchezo mwingine wa ligi kuu soka Tanzania Bara utapigwa kesho katika dimba la Lake Tanganyika mkoani Kigoma, ambapo wenyeji Mashujaa FC watacheza dhidi ya KMC. Katika mkutano na waandishi wa habari, makocha wa timu zote mbili wamesema mchezo huo utakuwa mgumu, lakini kila mmoja atapambana kuhakikisha anapata ushindi.
Huu ndio mpira wa miguu ambao mara kadhaa matokeo yake uwanjani huibua hisia za machozi, iwe ni ya furaha au huzuni. Kesho huenda pia ukawanyong'onyesha au kuibua matumaini kwa Wanakigoma ambao pengine bado hawajasahau machungu ya miaka 20 bila timu ya ligi kuu.
FC na
Wanasisitiza wachezaji wasilete mchezo hapo kesho dhidi ya Kino Boys.
Kesho pia KMC na wenyewe pia watahitaji matokeo, lakini pia Mashujaa na wenyewe pia watahitaji matokeo zaidi kwa niaba waweze kutoka katika nafasi waliopo, waweze kupanda juu ili waweze kusalia ligi kuu.
Kwanza wasahau mchezo uliopita na inahitajika wajitume na zile nafasi wanazozipata wazitumie ili ziweze kugeuka kuwa magoli.
Kinachohitajika kwanza ni nidhamu kwa KMC. Tuangalie wanacheza vipi, tuwasome mchezo wao. Tukishawapata tukiona wameingia kwenye kirengeo chetu kikubwa, si tukifika tupige tupate goli ili tujinusuru kutoka chini.
Na ushindi unapatikana vipi? Kuanzia timu icheze kwa ushindani, wachezaji wote wacheze kwa kujitoa, wachezaji wa Mashujaa wacheze kwa kujitoa ili timu ishinde.
Viongozi wameshusha kiingilio hadi kufikia 1000 kutoka 3000 iliyozoeleka. Lengo ni hamasa kubwa katika mechi hizi za kwa buriani. Lakini benchi la ufundi na wachezaji wao wanasema wapo mguu sawa.
Sisi kama walimu tumeshamaliza hiyo kazi. Kilichobakia ni wachezaji kwenda kufanya ile ambalo wamefundishwa. Tuna game plan.
Kwa hiyo kesho ni kama fainali yetu yani.
Kino Boys nao wanasema Mungu si Athumani.
Sisi kuja kutafuta pointi tatu tu. Kitu cha muhimu ni kupata pointi tatu kwenye mchezo wa kesho.
Ugumu ipo, kitu ya kwanza ni tuko away, tuko kwao, so wako na advantage, ila haimaanishi ndo kila kitu, so ni venye tumejipanga.
Hakika kazi ipo hapo kesho. Nani atacheka au kununa? Je, ni wana Kino Boys au wazee wa mapigo na mwendo? Dakika 90 zitaamua. Jacob Ruvilo, Azam Sports, Kigoma.
Nam, zikiwa zimesalia siku mbili tu kuelekea kwenye dabi ya Mzizima inayozikutanisha timu za Simba na Azam, joto limezidi kupanda kuelekea kwenye mchezo huo ambao pia utatoa taswira ya nani ataweza kumaliza katika nafasi ya pili au kwenda kutoa changamoto kwa Yanga walio nafasi ya kwanza kwenye msimamo wa ligi. Ofisa habari wa Azam FC Hashim Salim Ibwe ametamba kuwa safari hii hawatawaacha Simba kama walivyofanya kwenye mchezo wa Kombe la Muungano visiwani Zanzibar. Watahakikisha wanachukua alama tatu muhimu na kuendelea kumfukuza aliye nafasi ya kwanza kwenye ligi kuu ya NBC.
Kwetu sisi Azam FC kuna raha ya kucheza na timu ambayo haina furaha hata kama imepata ushindi. Furaha hailazimishwi, furaha inakuja automatic. Ndicho ambacho kimetokea kwenye mechi zao mbili zilizopita. Angalia namna ambavyo sisi tulicheza na Namungo kwenye mchezo ule wa FA, angalia tulivyocheza na Mtibwa kwenye game ya ligi kuu, angalia mchezo wetu kabla ya Namungo kwenye FA wa ligi kuu. Tulikuwa comfortable, tunacheza, watu wa Tanzania wana enjoy kuona Azam FC ikiwa inacheza, mpira unawekwa chini, ukija ile bila gadi unachukua wastani kwa idadi, unapigwa vile ambavyo tunataka sisi. Ndicho ambacho tumekidevelop hapo. Kwa hiyo tunakwenda kucheza na timu ambayo haina furaha yoyote licha ya ushindi ambao wamekuwa wakiupata. Back then wamecheza mechi nyingi mfululizo bila mechi. Kwenye kombe la Muungano hatusemi kwamba tulilidharau lile kombe, lakini nyakati ziliamua kwamba wao wapate, kwa sababu Mungu naye aliona kwamba hawa furaha imetoweka, hawana namna yoyote, watakuja mwisho kuja kufa na vihoro. Kwa hiyo walipewa walichokipewa kule Unguja. Tujue kwamba tunakuja huku ni mchezo tofauti. Mchezo wa NBC ni mchezo tofauti. Kuna Kipre Junior, kuna Jibril Sila, kuna James Akaminko, kuna Faisal Salum Abdallah magoli 15, jina lake jipya, Abdul Hamisi Suleiman Sopu, lakini na Gafa Yusuf Dabo pamoja na kocha Bruno Ferri. Wanatokea wapi? Ndio swali ambalo nimekaa na litathmini, nipige kulia au nipige kushoto.
Kwa upande mwingine, Hashim Ibwe amemwagia sifa mchezaji Faisal Salum Abdallah kwa kiwango kikubwa ambacho ameendelea kukionyesha msimu huu akiwa amefunga jumla ya magoli 15 na kutoa pasi za mwisho 7, kitu ambacho kinawapa jeuri ya kupata ushindi kwenye mchezo wa dabi ya Mzizima.
Ukimzungumzia Failasufi Faisal, to be specific, Tunauzungumza mpira, tunaizungumza ramani ya mpira wa Tanzania, tunazungumza kijana halisi wa Kitanzania mwenye kipaji halisi ambao kuna watu wachache wamechagua kutokukiheshimu hichi kipaji, lakini wengi ambao tumechagua kuwa na yeye kwenye kipaji chake ndo tuna enjoy kuona assist 6 kwenye ligi kuu, magoli 15 kambani ambayo hayana kona yoyote, na still kuna mechi za kutosha ambazo zinakuja hapo mbele. You never know, huenda akawa ni mchezaji ambaye anafikisha magoli 20 au zaidi ya 20 kwa msimu huu, kwa sababu kwa nature ya michezo ambayo imebaki ni mchezaji ambaye anaweza kudeliver kwa desire ya timu ambayo ipo na pale ambako anacheza yeye na sisi ambako tunataka kuwa, ni jambo ambalo tunaliona linaweza kukamilika. Kwa hiyo kwa wachezaji wazawa, I mean no offense, lakini Feisal Salum ameprove kwamba ni mchezaji mzawa wa kuangalia zaidi, ni mchezaji bora mzawa kwa msimu huu, na inshallah ligi inamalizika tunaweza tukawa na mchezaji bora wa msimu akiwa anatokea Azam FC.
Na meneja wa habari na mawasiliano wa klabu ya Simba Ahmed Ali, wakati huu wa kuelekea kwenye dabi ya Mzizima, amesema kikosi chao kwa sasa kimeimarika na kinacheza vizuri kuliko ilivyokuwa kipindi cha nyuma, hivyo wana uhakika kupata ushindi dhidi ya Azam FC, kwani hawana sababu ya kupoteza mchezo huo.
Unakwenda kucheza na timu ngumu kweli kweli, lakini wanakutana na mnyama Simba Sports Club ambaye hapa katikati hakuwa na mwenendo mzuri, lakini mabadiliko ambayo tumeyafanya kwenye benchi la ufundi yameleta kitu bora cha ziada ambacho hivi sasa kimeanza kuonekana kwenye takriban mechi tatu. Timu inacheza vizuri, timu inashinda, timu ina perform, timu inazuia, timu ipo ubora kwenye kila eneo. Kwa hiyo ni timu mbili bora zinakwenda kukutana hivi sasa. Lakini sisi Simba Sports Club tunaongeza chachu zaidi ya kuhitaji ushindi katika mchezo huo, kwa sababu bado tuna malengo tunapigania katika hii ligi. Moja kati ya malengo ambayo tunapigania ni kuhakikisha kwamba tunapata nafasi ya kushiriki ligi ya mabingwa msimu ujao. Na kikanuni, ili uweze kupata nafasi hiyo, manake lazima uwe aidha nafasi ya kwanza ama uwe nafasi ya pili. Na kimsingi Simba bado tunao nafasi katika maeneo yote hayo mawili, aidha kuwa nafasi ya kwanza ama kuwa nafasi ya pili. Kwa sisi ligi bado hatujamaliza, nafasi tunayo, na tarehe 9 insha Allah tunakwenda kupigania ushindi wetu mbele ya Azam FC. Unatuwekea matumaini ya kuelekea nafasi ya kwanza, na kama itakuwa ngoma ngumu basi tuangukie nafasi ya pili.
Naam, katika hatua nyingine, meneja wa habari na mawasiliano wa klabu ya Simba Ahmed Ali amekwenda mbali zaidi na kuwaomba mashabiki kujitokeza kwa wingi uwanjani, kwani timu yao kwa sasa iko vizuri, hivyo wanapaswa kuja kuiunga mkono ili kuweza kupata ushindi kwenye mchezo wa dabi ya Mzizima.
Tunapaswa kuwavumilia wachezaji, tunapaswa kuivumilia Simba yetu na tunapaswa kuibeba mgongoni wetu. Yaani wewe usiwe Simba ambaye tayari unakaa upande kako kwamba mimi ni Simba, lakini ni Simba ikifanya vizuri tu. Simba ikianza kuchechemea, mimi sio Simba, Simba ya Mangungu, Simba ya try again. Wewe unaanza kuwapopoa wenzio. Wewe ni Simba ikiwa nzuri, wewe ni Simba ikiwa mbaya. Kwa hiyo wana Simba, nimetoa mfano huo makusudi ili tuone namna gani wenzetu wanafanya, na sisi lazima tujifananishe na mashabiki wenzetu wakubwa duniani. Tuangalie mienendo wenzetu wanafanya nini duniani, na sisi tupite katika njia hizo, kwa sababu sisi tunaamini ni timu kubwa hapa nchini Tanzania. Lakini kama haitoshi, unapokuwa shabiki maana yake ni kwamba wewe umechagua vitu viwili, umechagua raha, umechagua na karaha. A football team inakugarantii vitu viwili, inakupa huzuni, inakupa na furaha. Kwa lazima uwe standby kwa vitu vyote. Lakini kwa timu kubwa kama Simba Sports Club inakupa furaha mara nyingi zaidi kuliko huzuni. Kwa hiyo wakati wa huzuni tunakuwa pamoja, tunajipanga, tunaona namna gani tunakwenda mbele. Kwa siku za hivi karibuni mahudhurio yamekuwa machache sana uwanjani. Mashabiki wa Simba wamekuwa wanakuja wachache mno, yani dusko dusko. Sasa mimi niwaambie wana Simba, turejee viwanjani, turejee kuisupport Simba yetu, kuipigania Simba yetu, tuweze kumaliza msimu tukiwa pamoja kama ambavyo tulianza msimu pamoja kwenye Simba Day, tumalize msimu pamoja.
Asante kwa kusalia papo huko ukiselelea matangazo haya mubashara kabisa. Huu ni Mshike Mshike Viwanjani. Mimi ni Hassan Ahmed. Kwa nukta hiyo tunakwenda mapumzikoni kwa muda mchache, baadaye tunarudi hapa kwa ajili ya kukujuza taarifa ambazo zinagonga vichwa mbalimbali vya habari za michezo. Usibanduke. Asante kwa kusalia papo huku ukiselelea matangazo haya mubashara kabisa. Huu ni Mshike Mshike Viwanjani. Mimi ni Hassan Ahmed. Bado tunaziangazia taarifa ambazo zinagonga vichwa mbalimbali vya habari. Mwenyekiti wa zamani wa klabu ya Simba Alhaj Ismail Aden Rage ametamba kuwa Simba itafanya vizuri dhidi ya Azam FC licha ya kuwa mchezo huo utakuwa ni mgumu kutokana na ubora wa timu zote mbili kwa sasa.
Mechi itakuwa ngumu na waheshimu sana Azam, wana timu nzuri, ingawa mchezaji ambaye alikuwa mara nyingi tuna bahati naye mbaya anatufunga Dube hayupo, kwa hiyo sioni mtu mwingine wa kutusumbua pale mbele tena. Kwa mimi nina imani. Kwanza Juma, nataka nikwambie mimi na ugonjwa wa kuamini wachezaji wa Kitanzania na makocha wa Kitanzania. Kwa hiyo Juma Mgunda na imani naye kubwa kabisa atatengeneza timu nzuri na utashangaa atatupatia ushindi mzuri sana siku hiyo. Kwa hiyo mimi nina imani kubwa kabisa timu ya Simba itafanya vizuri katika mchezo huo.
Na timu ya Mtibwa Sugar imeendelea kujifua kwa ajili ya maandalizi ya mchezo wake wa kesho kutwa dhidi ya Tabora United, mchezo ambao utapigwa kwenye dimba la Manungu Complex Turiani huko Morogoro. Teresia Mwanga anapanda jukwani na taarifa kamili.
Kushika msimamo wa ligi kuu ya NBC bado hakujawafanya Mtibwa Sugar kupoteza tumaini la kusalia ligi kuu msimu ujao. Kocha mkuu wa timu hiyo Zuber Katwila anasema ingawa wapo kwenye kipindi kigumu, hali na morali ya wachezaji ya kuhitaji matokeo mazuri kwenye michezo iliyosalia ni kubwa.
Bado unity ipo. Ingekuwa vinginevyo basi ungekuwa shaparaganyika, yani kila mtu angeweza kutaka kuondoka, lakini unaona bado wapo mpaka sasa hivi, asilimia kubwa wachezaji wote wapo, wagonjwa, wazima, mtu ambaye kwa chezi anacheza bado wapo. Na maana ni unit ambayo kwa tushaitengeneza, kinachobakia tu ni kutafuta matokeo yale ya uwanjani na vitu vingine vikikaa sawa, basi Mwenyezi Mungu atajalia.
Inatuumiza kwa asilimia kubwa, kwa sababu ilikuwa sio malengo yetu. Malengo yetu ni kupata matokeo kwenye kila mechi, lakini kuna muda tunapambana tupate matokeo, kwa hiyo tunakubaliana tu na hiyo hali. Kubwa kwa kipindi tulichokuwa nacho, kwa wakati ambao tupo nafasi tuliokuwepo, sio muda wa kulaumiana, ni muda tu wa kutiana moyo. Kwa hiyo ikitokea nafasi haijapata, basi tutatiana moyo ili ikitokea nyingine mtu aweze kufunga, lakini ikiendelea kujirudia basi tunazidi kujitahidi, kwa sababu walimu nao wapo wanaona, tunakuwa tunafanyia mazoezi. Kuna muda tu vitu kama hivyo vinakataa, mnatafuta goli hampati.
Mtibwa Sugar inatarajia kushuka dimbani kuvaana na Tabora United ambayo nayo inapambana kusalia ligi kuu. Teresia Mwanga, Azam Sports, Morogoro.
Timu ya Mtibwa Sugar licha ya kuwa haina matokeo mazuri kwenye ligi kuu msimu huu, lakini uongozi wao unawatoa hofu mashabiki kuwa timu hiyo haitashuka daraja kutokana na mikakati ambayo wameipanga kuhakikisha timu hiyo inasalia ligi kuu msimu huu. Teresia Mwanga anakuja tena taarifa kamili.
Alama 17 ambazo zinaifanya Mtibwa Sugar kuendelea kuburuza mkia katika msimamo wa ligi kuu ya NBC, na kwa sasa wamebakisha michezo mitano. Lakini je, nafasi waliopo michezo iliyosalia wataweza kusalia ligi kuu? Niko na Tobias Kifaro atatueleza wamejipangaje kuelekea michezo iliyosalia, lakini kipi hasa kimewasababisha kuwa hapa walipo hadi sasa.
Michezo mitano hii kwetu ni kama fainali kwa kila mchezo. Endapo tutafanya jitihada, basi inawezekana tukapotea kabisa, tusionekane katika msimu ujao wa ligi kuu.
Ukitazama Mtibwa inavyocheza unaona tatizo sio pale ndani ya timu kwenye uwanja, kama kuna matatizo mengine yapo nje ya uwanja, hilo likoje na mmejipangaje kulitatua?
Sasa hivi kipindi kilichopo sio cha kumtupia mtu lawama. Tumeshakosea kufikia hapa, tumebakiza michezo mitano, ina maana kwamba nafasi tulionayo ni mbaya, nafasi ya 16 kati ya timu 16, ina maana sisi ndio timu ya mwisho katika msimamo wa ligi na michezo mitano imesalia.
Sasa hivi kikubwa ni kuungana, hakuna kumwonyeshea mtu kidole.
Pamoja na kuzungumza na afisa habari wa timu ya Mtibwa Sugar, lakini pia nimezungumza na mchezaji wa zamani ambaye amepata kufanya makubwa katika timu ya Mtibwa Sugar. Wao kama wachezaji wa zamani wanazungumziaje hali ambayo inaendelea kwa sasa?
Kusema ukweli hali ni mbaya, lakini tunaona kama gemu ya jana ya Azam nilocheza, timu ilicheza vizuri, lakini shida kubwa ni matokeo. Timu haipati matokeo, ufungaji umekuwa ni butu kabisa, maana sio kama ni butu, kwa sababu tuna mechi kama ya nne hii tunashindwa kufunga goli. Tukifunga goli moja basi tutafungwa mbili. Kwa hivyo kidogo tunawashauri walimu na wachezaji wajitahidi tupate matokeo kwenye mechi inayofuata hii ya Tabora na ya Yanga na mechi za nyumbani hizi na Namungo, ili tuone tutapata kitu gani.
Katika michezo mitano ambayo Mtibwa Sugar imesalia kwa msimu huu, michezo mitatu watacheza katika uwanja wa Manungu Complex, lakini michezo mingine watacheza ugenini. Mimi ni Teresia Mwanga, Azam Sports, Morogoro.
Tukiwa bado tumekita kambi hapo Mvomero, chama cha soka wilaya ya Mvomero kimesema ili kuweza kuinusuru Mtibwa Sugar kutoshuka daraja, inatakiwa watu wote kuungana pamoja kuhakikisha timu hiyo inashinda michezo yake yote iliyosalia kwenye ligi kuu msimu huu.
Bado tunaamini kwamba timu yetu ni nzuri, tunaamini tutapata matokeo, tunaamini hata nafasi hii ambayo tuliokuwa nayo kihesabu ni nafasi mbovu, lakini bado matumaini yapo. Tuna mechi 5 mkononi ambazo tunaamini kabisa tunaweza kujinusuru ili tuweze kutokushuka daraja, kwa maana ukizingatia kwamba ndo timu pekee mkoa wa Morogoro, ndo timu pekee wilaya ya Mvomero ambayo ipo kwenye ligi kuu. Kwa hiyo kwa pamoja nguvu zetu sisi kama chama cha soka tunaelekeza kwa Mtibwa. Tumefanya vitu vingi tu, tunashirikiana vizuri na uongozi wa sasa hivi na morali iko juu sana. Hata ukiangalia tumefungwa 2-2 jana na Azam, lakini timu ilipambana sana kupata matokeo. Kwa hiyo naamini kabisa hili halitakuwa mwisho mpaka iwe mwisho.
Na mwenyekiti wa zamani wa klabu ya Simba Alhaj Ismail Aden Rage, kufuatia mwenendo mbaya wa timu ya Tabora United kwenye ligi kuu msimu huu, ameshauri uongozi wa timu hiyo endapo watasalia ligi kuu msimu ujao, wanapaswa kusajili wachezaji wengi wazawa kuliko wa kigeni ambao wameshindwa kusaidia timu msimu huu.
Tabora United kwa sasa hivi hatuhitaji hawa wachezaji makapi hawa wa kigeni. Tunao wachezaji wazuri wa Kitanzania na kocha wa Kitanzania wazuri wako. Kwa hiyo tutajitahidi angalau tubaki kwenye Premier League, lakini tutahakikisha tunasajili wachezaji wengi wa Kitanzania ambao wengi wao wala sio siri wanataka waonekane kwenye Premier League, waweze kwenda Azam, waweze kwenda Yanga, waweze kwenda Simba. Hakuna, sikudangane mtu. Mchezaji yoyote chini ya hivi vilabu vitatu anataka aende kwenye hizi timu tatu ili apate kuonekana na apate posho nzuri. Kwa hiyo
Tunaona mambo yanayofanywa ndani ya Tabora United, tunashuhudia wachezaji zaidi ya 11 wako ndani ya timu wa kigeni. Hili linaleta sura gani hasa kulingana na haya ambayo unayotamka?
Uwezo wa kifedha ni mdogo, kwa hiyo tunaonea huruma sana management wanaumia, na ndio maana unaona tunafungiwa na FIFA.
Mambo yana mamboe kama wasemavyo Waswahili, na mwisho una mwishowe. Mwisho wa Mshike Mshike Viwanjani kwa leo. Kesho nayo ni siku, panapo jala yake Jalali. Mimi ni Hassan Ahmed, alamsik.